Many players here from KALRO, Ministry of Agriculture, the Commission of Cooperatives, the leaders in the cooperative movement led by CAK, the Cooperative Bank, all the leaders in the cooperative movement led by their chairman here, please stand up, we recognize your presence. Your Excellency, without much ado, I want now to hand over to Michael, who is going to invite the governor of the great county of Kirinyaga to welcome officially in Kirinyaga. Asante sana. I'm reminded I was accompanied by three farmers. Asha, mkulima Asha, kuja hapa mbele kidogo, Arusei kidogo, na David. Please, Your Excellency, these farmers will tell you their story from the farms, their experiences, and their expectations from your administration. Asha, please.
Asante Mheshimiwa Rais, viongozi wote wa serikali kuu, viongozi wote wa serikali za kaunti, wageni waalikwa na wakulima wote, hamjambo. Kwa majina naitwa Shabi Asha Odunga, nikiwa mkulima wa kahawa kutoka Bungoma County. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wakulima wa kahawa tunakupa shukrani za dhati kwa reforms ambazo zimepatikana katika kilimo cha kahawa. Kupitia Cherry Fund, watoto wetu wameweza kufika shule kwa wakati hata kabla kahawa yetu kuuzwa. Na Mheshimiwa Rais, tunakuomba, sababu kilimo kimeimarika, tunaomba Cherry Fund iongezwe kutoka shilingi 40 hadi shilingi 60 ili watoto wa wakulima waweze kukaa madarasani. Mheshimiwa Rais, sababu ya reforms za kahawa, tunaomba kahawa yetu isiuzwe nje ya nchi ikiwa kama raw material. Tunaomba industries zijengwe, kahawa ikuwe processed hapa up to the final stages, ipakiwe Kenya, ileboliwe Kenya, value ya kahawa itaongeza na pesa itakuwa ina circulate vizuri. Mheshimiwa Rais, waiver ya 6.8, Mheshimiwa Rais, bado madeni ya wakulima wa kahawa inawasumbua. Madeni ya Cooperative Bank, Mheshimiwa Rais, tunaomba yaangaliwe, yaondolewe, wakulima waweze kufaidika na uongozi wako. Kumalizia, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Western Region, mbolea ya kahawa hatupati. Tunaomba iweze kutufikia ili kilimo kiimarishwe vizuri. Asante, alhamdulillah.
Thank you. Bwana Arusei.
Mheshimiwa.